Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tunafurahia maisha ya duniani, lakini umri tunaoishi duniani ni rasilimali ya kuitafutia akhera, na kutafuta akhera kuna kazi ambayo inahitaji mtu ajipinde kufanikisha kazi yake ambayo ana uhakika baada ya kuondoka hapa mbele kuna hisabu na malipo. Nimepitia hapa aya 11 katika sura ya 23, Suratul Mu'minun. Tukizingatia kwa makini hizi aya zinatupa jukumu la kwamba tudhibiti na tutumie vizuri kila dakika ya maisha yetu tunayoishi, kwa sababu mbele kuna ukaguzi, na baada ya ukaguzi kuna moja tu katika mahala muwili tutakapokwenda kukaa. Baada ya ukaguzi, kazi yako ikionekana nzuri, ndo utastahiki uende peponi, Lakini baada ya ukaguzi, kazi yako uliyoifanya hapa ikionekana mbaya, hutostahiki kwenda peponi. Na badala ya kwenda peponi ni mahala pamoja tu mtu utakapokwenda kukaa motoni, kama alivyosema Imamu Ali karramallahu wajhahu, an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya mwanadamu inalilia dunia. Yani sisi tuliopo hai leo hapa duniani, kipaumbele chetu ni hii dunia. Dakika zetu zote za kila siku moja yenye saa 24 tunapangilia maendeleo ya dunia yetu tu, akhera hatuishughulikii. Sasa Saidina Ali kasema hivi, an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya mwanadamu siku zote huwa inalilia dunia, imewekeza kwenye dunia, inajituma kufanikisha dunia. Waqad alimat, wakati hii nafsi inajua fika, anna salamata fiha, kwamba salama ya hapa duniani tarku ma fiha, ni kuachana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia yasiwe kipaumbele chako, mambo ya dunia usiyape umuhimu wa kwanza. Hii dunia ni kichumio tu cha kuchumia akhera. Kwa hiyo ukiwekeza zaidi kwenye dunia, akhera unapoteza. Ndio maana na hikma ya maneno hayo, an-nafsu tabki lidunia, nafsi ya mtu inalilia dunia, inathamini dunia. Waqad alimat, na kwa hakika nafsi inajua, anna salamata fiha tarku ma fiha, salama ya mtu hapa duniani ni kuachana na mambo ya dunia. Akasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna mji kwa ajili ya mtu baada ya mauti atakaokwenda kuishi, illa alladhi, isipokuwa mji ambao kana qabla almauti yabniha, yeye mwenyewe alikuwa kabla ya mauti anautayarisha, anaujenga. Ukishaondoka hapa duniani, kuanzia siku ya kwanza unapokata roho, kituo cha kwanza unachofikia cha akhera ni kaburini, ndio ushafika akhera huko. Sasa baada ya mauti hakuna mji au hakuna nyumba mtu atakwenda kuishi isipokuwa ni ile ile ambayo mwenyewe kabla hajafa alikuwa anaitayarisha hapa duniani. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu nyumba yake ya kufikia baada ya mauti ataijenga kwa kheri, twaba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Kaandaa. Kwa hiyo atakuta uzuri wa maandalizi kadiri alivyoandaa mwenyewe ndivyo atakavyokwenda kukuta. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu baada ya kufa nyumba yake ya akhera ya kufikia ameijenga vizuri, twaba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri kwa mujibu wa alivyotayarisha mwenyewe. Wa in banaha bisharrin, lakini kinyume cha hapo, mtu kama nyumba yake ya kufikia ya akhera kaijenga kwa shari, khaba baniha, mjenzi wa nyumba hiyo ya shari kaenda patupu. Bani ni mjenzi ambaye ni mtu mwenyewe. Hukufanya matayarisho yoyote kwa ajili ya akhera, hukuti chochote kwa manufaa yako ya akhera, umeenda patupu. Kwa hiyo aya tulizosomewa alizotufundisha Allah za Suratul Mu'minun zinatuambia kwamba imani si mujarradi wa mtu kujisifia tu au kuzaliwa kwenye eneo ambalo watu wake ni waumini wengi, kuzaliwa kwenye eneo la watu wa kheri, wewe mwenyewe ukawa si mtu wa kheri, hutonufaika na kheri za wenye kufanya kheri kwenye eneo lako wala kwenye nasabu yako. Kwa maana hiyo, Allah ametupa mafunzo tunapaswa kuyazingatia. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Alladhina, ambao. Sasa hii inachanganua ni waumini gani watakaofaulu. Inamaanisha wako waumini ambao hawatofaulu.
Kama Allah mwenyewe alivyosema kwenye sura ya pili aya ya 9, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu utawakuta wanaojitangazia imani, midomoni mwao wanasema amanna billahi, sisi ni waumini wenzenu, tunamwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na sisi tunaamini kuna kiyama baadaye. Wanasema hivi mdomoni, lakini Allah anasema nyoyoni mwao wama hum bimu'minin. Wanajitangaza hivyo lakini sio waumini. Wakijitangaza hivyo inakuwa ni gia ya kutafuta usalama wao kwenye jamii wanazoishi. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanasema maneno mazuri kwa njia ya kumuhadaa Allah na kuwahadaa waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Mtu huwa ana tabia ya kuona kama anavyo uwezo wa kumdanganya mtu, basi uwezo ule ule anaweza kuutumia kumdanganya aliyemuumba mtu, Allah mwenyewe. Ukikaa kwenye kundi la watu ukasema mimi ni muumini mwenzenu, nimesoma, na kweli kuna watu wamesoma, elimu wanayo, fani wamebobea, lakini kwenye masala ya imani na taa kwa Mola wao wanakuwa hawako vizuri. Kwa hiyo ukisema mbele za watu mimi ni muumini, mimi nimesoma, mimi niko hivi, watu utawachukua, wataamini maneno yako na wataamini vitendo unavyofanya vinavyoonekana. Ushawahadaa, kumbe unawala kivuli na huko pamoja nao. Sasa mtu mwenye tabia hii akawadanganya watu, huona hata huyo na Allah naye mwenyewe vile vile akimsikia anavyojitangaza, nimeamini, naamini akhera, naamini pepo, naamini moto, mtu huhisi hata na huyo Allah anadanganyika kwa maneno yake, atamchukulia kwa vile anavyojionyesha au anavyosema, anavyojitangazia mwenyewe. Lakini Allah hadanganywi kama hivyo. Ndio maana akasema wama yakhdauna illa anfusahum, hawa wanaowahadaa watu na wanao lengo la kumhadaa na Allah aliyewaumba watu hawamhadai yoyote ila wanazihadaa nafsi zao wenyewe, kwa sababu hao watu waliowahadaa, kuwahadaa kwako haikusaidii kitu, na huyo Allah unayeona umemhadaa hahadaiki na maneno yako, kwa sababu wanajua siri zako zote. Sasa umejihadaa mwenyewe, utavuna matunda ya kuwahadaa watu kwa muda ambao uhai tu hapa duniani. Siku ukifa unaona matokeo halisi ya kazi yako uliyoifanya kumfanyia Mola wako. Kwa hiyo umejihadaa mwenyewe. Siku utakapojua nimekosea, nafasi ya kujirekebisha hamna, imepotea tena. Kwa hiyo umejihadaa mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kuna waumini watakaofaulu na wana sifa maalum, hizi ndizo zinazowapa ufaulu. Kad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefanikiwa waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao mawasiliano yao na muumba wao yako vizuri, wanasali na wanakhushui kwenye sala zao. Kwa hiyo kusali, tunaswali wengi, lakini mwingine anaswali hicho kitu khushui hakijui kabisa, huyu hayumo, kwa sababu wanaambiwa wanaofaulu ni waumini ambao wakisali wana khushui kwenye sala zao, anazingatia anachokisoma, anapokea maagizo anayopewa kwenye sala yake, makatazo anayokatazwa anakatazika nayo. Huyu ndo anayefanikiwa, sio yule kaingia kwenye swala mpaka katoka hata hajui kasoma nini, kaagizwa nini. Inawezekana imamu kasoma wailul likulli humazatin lumaza, baada ya Fatiha raka ya kwanza imamu katusomea sura wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itamthibitikia kila mwenye kusengenya na kuwang'ong'a watu. Ni katazo lililotangaziwa adhabu tena kali, maana wailun ni maangamio, ni adhabu kali ya akhera. Kwenye sala akasimama mtu mbele ya Mola wake, kakatazwa jambo baya kama hili kwa wazi, lugha ya wazi, haina utata. Akitoka mbele ya mlango wa msikiti tu, yale aliyokatazwa anayafanya, anafanya hamzun lamzun na watoto wao.
Huyo hakusali, kaja kujumuika na watu kuongeza idadi, lakini hakuzingatia chochote katika ile swala yake. Anayeswali kweli kweli anakwenda pamoja na yale maneno na matendo ya ndani ya swala, anayazingatia moyoni, ananufaika nayo baada ya kutoka kwenye swala yake. Na ndio maana Allah akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hii swala tu, ibada ya swala, kwa mwenye kuswali akiizingatia swala yake, swala inao uwezo wa kumdhibiti mtu na kufanya machafu na matendo maovu. Na pia swala ni dhikri kubwa zaidi katika adhkari ambazo hukumbukwa Allah, ni swala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Allah anayejua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo watakaofaulu siku ya ukaguzi ni waumini ambao kwenye swala zao wanakhushui. Hilo ni moja tu, yameorodheshwa mengi hapa, lazima yawe kwenye tabia ya mtu ndo apasishwe huyu mtu kafaulu. Tukiichukulia kwa utaratibu wetu wa kitaalamu tunachosoma hapa duniani, sifa za muumini aliyefaulu hapo zimewekwa kwenye mabano, kwenye bracket. Open bracket ndio hiyo aya ya tatu au aya ya pili, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanafaulu waumini ambao kwenye swala zao wanakhushui, wanaonyesha unyenyekevu kwa kuheshimu wanachokifanya na kukizingatia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Na kilichomaliziwa katika hizo sifa zilizotajwa katikati, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wanafaulu wale ambao swala zao, hiyo hiyo swala zao wanazihifadhi. Kaingia kwenye swala kwa khushu, kakaguliwa mambo yake na tabia yake, ikafungiwa maelezo kwa kuhifadhi kila swala yake anayoiswali. Huyu ndo anafanikiwa. Asiyekuwa na hizi tabia hajafanikiwa. Kwa hiyo kilichopo katikati baina ya khushui ndani ya swala na kuihifadhi swala yenyewe, Allah akachambua kwamba tunamaanishiwa imani ya mtu sio ile maneno tu ya mdomoni, wala si vitendo viwili vitatu, ni khuluka ya mtu, tabia yake nzima kwenye jamii ndiyo inayodetermine Uislamu wake. Na siku ya mwisho yanakaguliwa yote haya, awe kapasi ndo ahesabiwe kuwa ni katika waliofanikiwa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanafaulu wale ambao kwenye swala zao wananyenyekea. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wanaofaulu ni wale kwenye maisha yao ya kawaida wanafanya amali ya zaka. Siku zote tunajituma kuhangaika kutafuta riziki, na Allah humpa mja wake anayehangaika kiasi anachotaka mwenyewe. Kwa hiyo yule aliyebarikiwa akapata riziki, matumizi yake ya kutwa akatoa, na chengine kaweka hakiba, na kesho anajituma anatumia matumizi ya lazima, chengine kaweka hakiba. Bila shaka mtaji wake unakuwa, mali yake anayomiliki hii anayoiweka hakiba, ambayo inakuwa kwa mujibu wa jitihada yake, ikifikia nisab na ikipitiwa na haul, ana wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo waumini wanaofanikiwa ni wale ambao kwenye machumi yao na akiba wanazoziweka wanajua kutoa zaka, wanajua Allah kawaambia, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Waumini wenye kuchuma na kumiliki wanafahamu kwa sababu wamefahamishwa, kwenye wanachomiliki, kwenye mali zao munaingia haki maalum, sio yao hiyo, hiyo ni haki ya wanyonge, lisaili wal mahrum, ya wale maskini wanaoomba na wasioomba. Maana wengine wanajiheshimu, anaona haya aibu kuomba, shida yake anaimeza mwenyewe, anagugumia. Lakini mtu mwenye busara anamjua mtu mwenye dhiki kwa kumwangalia usoni tu, kama Allah alivyosema, taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. Wana alama watu wenye shida. Sasa ujue kama wewe Allah kakupa mpaka ukaweka hakiba, matumizi yako ya lazima kila siku yanakwenda na hakiba yako inakuwa. Hakiba hii baada ya muda ikifikia kiwango, umewajibishiwa na dini uitakase kwa kuitolea zaka. Kwa hiyo wale wanaojali suala hili Hawa ndio waliofanikiwa. Mwingine anajua kuhesabu tu akaunti yake inakuwa kiasi gani, habari ya kutoa yeye usimwambie. Hata kama utamsomea aya zote zilizowajibisha zaka hakuelewi. Hata umwambie hichi ambacho hujakitoa si haki yako, itakuadhibu, hafahamu. Huyo hajafanikiwa bado. Hata kama anaswali siku zote Maka anakwenda, hajafanikiwa kwa sababu hajatekeleza agizo muhimu ambalo kwake ni wajibu. Lakini wanafanikiwa alladhina hum lizakati fa'ilun, watafaulu wale ambao wana practice, wanatekeleza zoezi la zaka ambayo ni ibada ya mali, wanaifanyia kazi. Walladhina, na watakaofaulu ni waumini ambao hum lifurujihim hafidhun, ni waumini ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Na hapa waumini wengi tunafeli, tunajaa msikitini, lakini suala la matumizi ya utupu, mtu anajiona ni haki yangu, utupu wangu mwenyewe, nina right ya kuutumia ninavyopenda. Kumbe aliyekuumbia hicho kiungo kakiumba kwa lengo maalum na akakuwekea mipaka ya matumizi. Wewe huheshimu mipaka ya matumizi, unajiona una mamlaka ya kufanya kila linalowezekana, maadamu unaweza kulifanya unafanya tu. Allah anakagua mambo yote haya. Tabia binafsi ya mtu itakwenda kumweka mahala sio pazuri. Wanaofaulu ni wale ambao hapa duniani wanajua katazo la matumizi mabaya ya viungo vyao hivyo, kwa hiyo wanaliendea kwa kulitendea kazi, kwa kulitendea haki yake, hawatumii vibaya viungo vyao hivyo muhimu. Hawa ndio watakaofanikiwa. Mtu ambaye kafa na tabia yake hiyo, hata kama kafanya ibada zinazoonekanwa nyingi, hapa panamfelisha, anakufa vibaya, mzinifu. Na sasa kuna mengine zaidi ya zinaa, wanaambiwa watu watoshelezane wenyewe kwa wenyewe, mwanamke kwa mwanamke, mwanamme kwa mwanamme, anatumia utupu wake vibaya. Kwa hiyo waliofaulu, walladhina hum lifurujihim hafidhun, watafaulu waumini wale ambao wanadhibiti matumizi ya tupu zao kwa ajili ya kutekeleza agizo la Mola wao. Illa ala azwajihim, pakatolewa ufafanuzi vipi kudhibiti tupu. Wanaruhusiwa kwa wenza wao tu kwenye ndoa. Kama ni mume anatumia utupu wake kwa mkewe, na kama ni mke atumie utupu wake kwa mumewe. Wale waliotengeneza mahusiano ya ndoa halali kwa taratibu ya dini. Au ma malakat aimanuhum, au wanatumia tupu zao kwa wale ambao imemiliki mikono yao ya kuume. Kwa hiyo mwanamke ambaye amemilikiwa kihalali na mwanamme, uhalali ambao unawaruhusu kufanya mahusiano, hana matatizo, hana makosa. Na mwanamme pia ambaye kammiliki mwanamke kihalali, wale ambao tunaita suria, lakini kwa sasa hawapo wanawake kama hao. Yakitokezea mazingira ya kwamba wapatikanwe, basi itakuwa hilo suala ni halali katika dini. Illa ala azwajihim, ila hawalaumiwi kutumia tupu zao kwa wenza wao kwenye ndoa, au ma malakat aimanuhum, au kwa wale ambao imemilikishwa mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, wakitumia hapa tupu zao hawa hawana lawama, hawajakosea, kwa sababu ni kitu sharia imekiruhusu. Faman ibtagha waraa dhalik, onyo, atakayejitafutia matumizi ya utupu wake nje ya hii mipaka iliyowekwa hapa, faulaika humul adun, hao wamechupa mipaka, wamejitengenezea uadui na Allah subhanahu wa ta'ala. Unatumia utupu wako ukakidhi matamanio yako kwa mkono wako, hiyo waraa dhalik, nje ya kilichoidhinishwa hapo. Unatumia utupu wako kwa kwenda na mnyama, hiyo waraa dhalik, hiyo ni matumizi zaidi ya kile kilichoidhinishwa. Ni kwa mke wako au mume wako au huyo suria wako ambaye sharia inakubali, hapo huna lawama. Zaidi ya hapo una lawama, umetengeneza uadui. Kwa hiyo mtu akijikagua humu, mimi sijateleza, sijakosea mipaka hii, akijiona yuko sawa, hilo ndo linalohitajika.
Akiona hapa mimi nimekosea, nimevuka mpaka huu, ajirekebishe mapema kwa tauba na istighfari. Madamu uko hai, ukitubu Allah anakubali toba yako, atakusamehe ukitubia toba ya kweli. Lakini toba na kuendelea kufanya mambo yako haikubaliwi. Maana Mtume ametuambia innama taubatu ma'al istimrari taubatul kadhibin. Toba anayotubia mtu kwa makosa yake, lakini yale makosa bado anaendelea nayo, hii ni toba ya watu waongo, Allah anaipuuzia, haisikilizi. Ushakosea ulipokosea, amua sasa, basi Mola wangu nimekoma, sifanyi tena, na usifanye tena. Akiridhika Allah anakusamehe kweli moja kwa moja. Walladhina, na watafaulu waumini ambao hum li amanatihim wa ahdihim raun, wale waumini ambao kwenye masala ya amana na ahadi wanachunga. Sasa sote kwenye jamii hatuwezi kukwepa hayo mambo. Utaaminiwa pahala, niuzie duka langu. E bwana, tumekupenda kwa elimu yako, kwa kipaji chako, kwa fani ulionayo, profession yako, tunakupa kazi hii, jukumu hili la kijamii. Ni amana, umeaminiwa. Au kaja mtu, bwana, mimi nina pesa zangu hizi chache, nikiziweka benki kuna makato, kuna hivi, alafu ninazihitaji muda si mrefu, nishikie mpaka miezi mitatu ijayo, nina jambo langu, pesa hizi nataka nije nifanyie. Kakuamini akakuwekea amana. Sasa siku anakuja kuzihitaji, unaanza kumpiga piga kisomo, amana yake si unajua ilitokezea shida na hivi. Amana uiheshimu. Wanafaulu waumini ambao suala zima la amana wako vizuri, wanachunga amana. Ukiaminiwa ujiaminishe. Na kama kuna makubaliano, mmetia saini mkataba, uwe wa mtu na mtu, kampuni na kampuni, shirika na shirika, taifa na taifa. Allah ametuambia kwenye aya ya kwanza tu ya Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi. Haya ndo maisha yetu tunayoishi, na kwenye maisha vitu hivi hutokea. Kwa hiyo watakaofaulu ni waumini ambao kwenye mambo haya wako vizuri, ni waaminifu, ni waadilifu. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Ukiwa mbaya kwenye mambo haya, wewe huna access ya kupata mafanikio, hujafaulu. Utakwenda kwa Allah na madeni, watu wanakudai, makampuni yanakudai, shirika linakudai, jamii nzima inakudai, maana umewekwa kwenye nafasi ya umma, halafu ukauibia umma, ukaudhulumu umma, utakwenda kudaiwa na umma siku hiyo. Mali ya umma umechukua, hukumnyang'anya mmoja hivyo, umechukua vya wingi, utakwenda kulipa tu. Kwa hiyo humu ndimo ambamo mtu anaangaliwa. Ndio maana nikasema dini haishii na kusema mie Muislamu na ukaonekanwa msikitini. Ni miamala mizima na akhlaki katika maisha ya kila siku. Moto unakaguliwa, unatakiwa uonekane una perform vizuri. Walladhina, na wanafaulu waumini ambao hum ala salawatihim yuhafidhun, wale ambao wakisali wanazihifadhi swala zao, wanazihifadhi swala zao. Kuzihifadhi swala kuna namna mbili, ndugu zangu. Kuhifadhi swala namna ya kwanza ni kwamba swala ina vitu vinavyoweza kuibatilisha. Kwa hiyo swala yako ili ibaki kuwa perfect, ujiepushe na hivyo vitu ambavyo vitaharibu swala yako. Ufanye maandalizi vizuri, na baada ya kusali ujikinge na yote ambayo yanaweza yakadestroy mafanikio ya swala yako. Kuhifadhi swala kwa maana ya pili ni kuifanya swala kama ni mwongozo. Baada ya swala ukitoka kurudi zako sokoni, dukani kwako, kuchanganyika na watu, kuna mambo ambayo kwenye swala ulijifunza, unatakiwa pale ukishakusali uliojifunza kwenye swala uondoke nayo huko nje kwenye maisha mapana ya jamii, uwe unanufaika, unayatumia maagizo uliyoyapata kwenye swala. Kama mfano niliyousema hapa mmoja mdogo tu, umeingia kwenye swala, pamesomwa kisomo cha Fatiha, Fatihatul Kitab peke yake ni kama kiapo mbele ya Allah.
Kule mna ahadi, commitments unatoa mwenyewe, kuna maombi unaomba, kuna msaada unataka, unamwahidi Allah ahadi ambazo atakusubiri wewe uje ufanye utekelezaji wake. Halafu kuna sura ya aya, sura au aya zitasomwa baada ya Fatiha. Sura zikisomwa ni maagizo ya Allah, utakuwa kuna amri, ujue amri utakayoipata mle ndo unaamrishwa wewe uondoke nayo hiyo amri. Utakuta kuna katazo, ufahamu ilo katazo linakuhusu, unakatazwa, uondoke nalo ilo katazo. Sasa kama kumekatazwa jambo ndani ya swala, nje tu ukitoka kwenye mlango wa msikiti unalifanya, wewe hukuwa hadhiri kwenye swala yako, hukuihifadhi swala yako. Kwa hiyo inatakiwa hivi vitu tuvipe uzito unaostahiki ili tuweze kunufaika navyo. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, Allah amesema katika sura ya 70 kuanzia aya nambari 19 mpaka 28, kasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin, illa almusallin. Tukiongezea kwenye zile aya za Suratul Mu'minun ambazo zinatufunza dini sio kutamka tu na kuonekanwa msikitini. Dini ni maisha mazima unayoishi tangu unaamka mpaka unafika usiku unalala tena mpaka unaamka tena. Mote humu dini inatakiwa itawale, mote humu unakaguliwa na inategemea ufanyaji wako, utafaulu au utafeli kwenye mahala mwingi ndani ya maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo Allah ametuambia kwenye aya hii ya 19 na zinazoendelea za Suratul Maarij, innal insana khuliqa halua. Na kuna aya kwenye Suratul Nisa Allah amesema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa na madhaifu, ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo ule udhaifu wake unamuharibia kila kitu, mpaka future yake, mpaka maisha yake baada ya kuondoka duniani yanaharibiwa na udhaifu wake, na mwenyewe hataki kujua udhaifu wake na kudili nao vipi ataweza kuudhibiti. Innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa halua, ameumbwa ni kiumbe mpaparifu, anapapara, anapupa. Kaona kizuri akasema nakitaka, basi nakitaka kwa gharama yoyote, iwe kihalali kiharamu. Kaomba kwa Allah, nataka pesa, anapenda kuona kajibiwa leo leo, kapewa pesa kama alizozitaka. Ndio tabia ya binadamu. Kama kaomba, anakwenda kwa shehe, nifundishe niombe vipi nijibiwe. Anapewa time ya kuomba, method ya kuomba.
Kaomba siku mbili tatu, hakupata alilolitaka, asa Mungu wenyewe naona mie kama hanisikii, yuko mbali na mimi, basi anatafuta alternative, anaenda kuomba kwengine. Akisikia waloingia Freemason wanafanikiwa faster, anakwenda na yeye anamwabudu shetani. Na kweli kule shetani anamuonyesha mafanikio ya haraka haraka, kwa sababu Rahmani kachelewa kumjibu. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe mwenye pupa, papara, ana haraka na mambo yake. Idha massahu sharru, mwanadamu akipatwa na jambo asilolipenda, maana shari kwa mwanadamu ni lile jambo kwake yeye baya halipendi. Chazua, anakuwa ni mtu mwenye kukata tamaa, kulalamika, kulaumu, kuomboleza. Hata Mungu pia huwa hamuongei vizuri, kwa sababu anayoyataka hajayapata. Na akaambiwa Mungu ana uwezo wa kila kitu, mbona mie hajanikidhia yangu? Ndio tabia yake binadamu. Kwa hiyo anakufuru kwa sababu anachokitaka hajapata, hajafikia malengo, anaamua akufuru. Wa idha massahu alkhairu, lakini binadamu huyu huyu akipatwa na kheri, jambo analolipenda, kapewa mali, kapewa cheo, kapewa elimu, kapewa ukubwa, kapewa hivi, manua, anakuwa ni mbinafsi, kama walivyosema wengi tu walioneemeshwa huko. Karuni kasema kwa mali nyingi aliyokuwa nayo, alipoelekezwa kwa Allah akasema msinifahamishe habari ya Allah wenu, innama utituhu ala ilmin indi, hii mali mimi nimeipata kwa ujuzi wangu, mimi nina skill za biashara, najua nini ninachokifanya, Mungu wenu hahusiki na neema zangu mimi. Binadamu huyo, idha utiya lam yashkur wa idha munia lam yasbir, akipewa cha kupewa hana shukurani, akinyimwa hana subira. Ndio hiyo halua. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu kaumbwa hivyo. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, akipatwa na asilolipenda anakuwa ni mwenye kuchupa mipaka, anakata tamaa, anaomboleza mpaka anakufuru. Wa idha massahu alkhairu, lakini akipatwa na zuri zuri kabisa hashukuru wala hamjui aliyempa lile zuri. Manua, anakuwa ni mbinafsishaji, anasema hili nimelipata kwa akili yangu, kwa uwezo wangu mwenyewe, hata Mungu hamjui wala shukurani hana. Illa almusallin. Tabia hizi mbili zote ni mbaya, jazua, manua, ni tabia mbaya. Nimesema mwanzo kwenye zile aya, dini ina apply kwenye maisha yetu yote, dakika zetu zote, kila nyanja, miamala, mawasiliano, mahusiano, biashara, nyadhifa za uongozi, mote humo dini inakukagua. Popote ukifanya vibaya unajiharibia. Lakini tabia hizo mbaya wanaepukana nazo wenye kusali. Tunarejeshwa kule kule kwenye sala, khushui kwenye sala na kuihifadhi sala. Tabia ya binadamu ni mbaya, ukimpa baya, ukimnyima baya kwake. Ukimpa hashukuru, ukimnyima ukasema nikimpa hichi atakufuru, ndo atakufuru pia. Tabia zote hizo ni mbaya, illa almusallin, isipokuwa tabia hizi wanaepukana nazo wenye kusali. Ukisali hasa ipasavyo, wewe unakuwa ni mtu mwenye good behavior, tabia yako itakuwa nzuri, ndo dini hiyo, dini yako itakuwa imenyoka. Sasa hapa napo Allah akawaelezea wenye kusali ni wenye kusali wepi ambao huepukana na tabia chafu kama hizo. Akaanza hapo, alladhina hum ala salatihim daimun. Kwanza ni wale ambao wanadumu kwenye swala zao. Sisi mtu akiwa kijana na kwao kwa wazee wake, maana hajachuma mwenyewe, kuna mali, ana access ya kutumia mali ya babake, anasema ngoja nitumie ujana kwanza. Akishafikia umri wa kujitegemea, ana mali zake mwenyewe, ukimwambia bwana, Allah ndo kishakupa uwezo, una wajibu wa hija, uende kabla mambo hayajaharibika, asema mimi nikienda Maka hata nitaenda kuhiji vipi, alafu nikirudi nifanye mambo yangu yale yale. Ina maana bado unataka uendelee na mambo yako yale yale. Sasa hivi sio wakati sahihi kwenda Maka, sababu nikirudi bado mademu na nini. Huyu Muislamu gani? Lakini unazuiwa kufanya wajibu wako kwa sababu ya matamanio yako ya kijinga. Ndio binadamu huyo alivyo.
Tabia hizi hanazo mtu mwenye kusali tu. Kwani wewe hupendi credit ukaenda kwa Mola wako ukawa mtu wa daraja la kwanza? Unaambiwa kuna siku ya kukaa juani urefu wake ni kiasi cha miaka 50,000 hapa duniani. Wanasalimika wachache, akiwemo kijana ambaye tangu udogo wake kakulia kwenye dini. Nashaa fi ibadati rabbi, shabun nashaa fi ibadati rabbi. Kijana tangu kujifahamu, tangu balighi yake ni mtu wa dini, mcha Mungu, anaishi maisha ya kumwabudu Mola wake. Wewe hutaki kutafuta nafasi bora kama hizo? Unasema mie kwanza wacha ni starehe, nitatubu baadaye. Hiyo baadaye una uhakika utafika? Una uhakika hata wa dakika 5 zijazo? Kwa hiyo ulishafikia wakati wa kwenda hija, uwezo ulikuwa unao, hukutekeleza nguzo hiyo, halafu ukafa na ukafa vibaya. Unakwenda vipi kwa Mola wako? Nyumba gani umetayarisha ya kwenda kufikia? Utakwenda kujitafutia matatizo yanayoepukika na umeyatafuta mwenyewe. Kwa hiyo wenye kusali, kaanza hapo Allah na kusifia sifa za wenye kusali, akasema alladhina hum ala salatihim daimun, ni wale ambao kwenye swala zao ni watu wenye kudumu, wanazidumisha swala zao. Swala zote anazoswali za kiwango nzuri, maksi zake atakapolipwa ni nyingi, kwa sababu yuko vizuri katika suala la mawasiliano baina yake na Mola wake. Walladhina, na wenye kuswali vizuri ni wale ambao fi amwalihim haqqun ma'lum, wanahangaika kutafuta riziki, Allah anawapa, wanaweka na akiba. Lakini waumini wenye kuswali watakaofanikiwa ni wale ambao kwenye mali zao wanazomiliki wanafahamu kama walivyofahamishwa na Mola wao, munaingizwa haki maalum. Hii maalum maana yake sio yako wewe, lisaili wal mahrum. Kwa hiyo kutoa zaka, ile zaka usiseme mwaka huu nazuia kwanza. Unazuia kitu sio chako ambacho kitakutia hatiani. Toa hiyo haki ya watu, utakase kile chako ulichonacho kibakie salama. Ndio ikaitwa zaka, ni kitu cha kukutakasia mali yako, inabaki safe, salama kabisa. Toa haki za maskini na mafukara, wenye kuomba na wasioomba, lisaili wal mahrum. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na wenye kusali sala zao zikawa sawa ni wale ambao wapo duniani lakini wanajua hapa ninapita, ninakwenda mahala maalum, kuna kiyama huko mbele, iko siku ya malipo. Matendo yangu ninayoyafanya ndani ya saa 24 za kila siku yanahifadhiwa, mbele kuna ukaguzi. Kwa hiyo huyu mtu ana uhakika ninachokifanya sasa kinakwenda kukaguliwa baadaye. Huyu ndo anasadikisha siku ya malipo. Kwa hiyo kazi yake yote anayoifanya anajitahidi iwe ya kiwango, ili baada ya kupigwa tathmini iwe na thamani kubwa, alipwe vizuri. Wewe unajua thamani ya pesa tu, unapatana sana mpaka anayamini unaapa kwenye biashara, wallahi hiyo 5,000 ndo faida yenyewe. Kisa mtu kapatana, unaapa wallahi, unaharibu na biashara yote, unaitia nuksi. Kwenye pesa unajua thamani ya pesa, lakini kwenye thawabu ya amali zako mzembe mzembe tu. Kwa hiyo wanaofaulu ni waumini ambao wanasadikisha siku ya malipo. Kwa hiyo anachokifanya hapa, anajua hii ni amali yangu, nitakwenda kulipwa, na kwamba ni amali yangu niifanye vizuri, nikalipwe vizuri. Au kuna jambo linashawishi nafsi yake afanye chafu, anajua ni ovu, kuna siku ya malipo, nikilifanya hili litanitia matatani, najiharibia rekodi yangu, anaacha. Huyu ndo anayefanikiwa, huyu ndo mwenye kuswali vizuri. Yupo hapa duniani kama walivyo wengine, lakini yeye hesabu zake ni za mbali, haghafiliki na akhera. Huyu ndo anayeswali vizuri. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, adhabu ya Mola wao si kitu cha kuaminisha. Mtu anayeswali vizuri hajiaminishi na adhabu ya Allah, anajua adhabu ya Allah siwezi, kwa hiyo anajitahidi kuchukua tahadhari. Zikaendelea sifa, kwa sababu kwa mujibu wa wakati nikizitaja zote itakuwa haitoshi, lakini tupitie mpaka mwisho wa sifa hizi. Allah anasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, ni wale ambao swala zao wanazihifadhi. Sasa kuhifadhi swala maana yake kama umeitwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, Umeletewa barua, unatakiwa Jumatatu ufike ofisini kwa mkuu wa mkoa saa 3 kamili, saa 2 ushafika. Tena unakwenda nadhifu, nguo kama zako wewe unaziona mbaya mbaya, unaazima ya rafiki yako, unanyosha pasi vizuri, kiatu unapiga kiwi, unaenda kuonana na mheshimiwa. Halafu unafika mapema. Baada ya muda uliotakiwa kufika, unakwenda kuonana na mheshimiwa, munaongea aliyokuitia. Ukikutana na rafiki zako uliowaaga, nimeitwa kwa mkuu wa mkoa, hata miezi 3 ijayo, akikuuliza rafiki yako, siku ile ulipoitwa na mkuu wa mkoa mliongea nini, alikuitia nini? Wallahi husahau hata moja. Unamuanzia utando mpaka ukoko, mpaka zedi. Niliitwa kwa ishu hii na hii na hii, tukaongelea hili na hili na hili, kwa sababu uliyahifadhi maongezi yako na mheshimiwa. Kwa nini ushindwe kuyahifadhi maongezi yako na Mola aliyewaumba waheshimiwa, ukiwemo na wewe mwenyewe? Yaani unaona hapa ni kuja kuondosha wajibu tu, kupass time tu. Unakuja hapa miayo mingi, mara umejikuna hapa, mara hivi, akili wala haizingatii chochote kwenye hiyo sala. Ukija humu kusali, achana na ya nje yote, zingatia moja, kwamba mimi nimesimama mbele ya muumba wangu, ninaongea naye hapa, atanipa maagizo, atanikataza mambo, ataniraghibisha, yani atanihamasisha mingine, atanionya kwenye mambo ya uzembe, atafanya hivi. Usikilize, uyahifadhi, uyazingatie, ili ukitoka hapa nje ya kusaidie uyatumie kwenye maisha ya kawaida. Hawa ndio watakaofanikiwa, hawa ndio wenye kuswali swala zao zikawa ziko vizuri. Allah atuwezeshe na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kadhalika naqussu 'alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad ataynaka min ladunna dhikra. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma al-qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawma al-qiyamati himla. Yawma yunfakhu fi s-suri wa nahshuru al-mujrimina yawma'idhin zurqa. Yatakhafatuna bainahum in labithtum illa 'ashra. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Yawma'idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawma'idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi 'ilma. Wa 'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa man ya'mal mina as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhaf. Wa man ya'mal mina as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan 'arabiyyan wa sarrafna fihi minal wa'idi la'allahum yattaqun au yuhdithu lahum dhikra. Fata'ala Allahu al-malikul haqq wa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.